Hayo ni maombi ya mlimani usiku kucha, na nitaendelea kusimama kwa ajili yenu. Nitaendelea kusimama kwa ajili ya kumtumikia Mungu na kuwatumikia watu wake. Sadaka ni sehemu ya maisha yako. Leo tunakuja kugusa familia, watoto. Tulisema ile sadaka ya maalum ya maagizo kwa ajili ya kuombea watoto wako tu. Watoto wako tu ambao wana kazi, ukienda nyumbani utaanza kuona wanapata kazi. Pia sikiliza, Elia alivyoweka sadaka pale, majibu yalikuwa rahisi sana. Maana yake madhabahu usioweka sadaka utaona ugumu, utaona wewe hauna majibu pale katika hiyo madhabahu. Kwa nini haujibiwi? Haujibiwi kwa sababu unataka kitu lakini hutoi kitu. Yaani nataka niponywe tu, hata sikio tu linapigaga tu mluzi, lakini haitoki sababu hutaki kutoa sadaka. Lakini Mungu pale Elia alipoweka sadaka, moto ilishuka haraka, ikalamba kokoto, ikalamba mavumbi, ikalamba na yale maji, wakawaua wale manabii kwamba nyie mtakufa tu kwa sababu nyie ni waongo na Mungu wangu amefanya. Wamepiga magoti lakini haijasaidia.
Hebu mchapie makofi Mungu wa baba yetu. Ongeza makofi yako zaidi kwa ajili ya huyo Mungu ambaye anatenda miujiza, na siku ya leo akatende kwako kwa jina la Yesu.
Kwamba madhabahu lazima uweke sadaka. Na kila mtoto wako aliofanikiwa ukiwa mahali hapa ni ile sadaka yako ya fungu la kumi, sadaka ya miguuni, sadaka ya zaka, shukurani, ndio inafanya miujiza katika familia yako yote. Unapoweka, Mungu anafanya kitu. Hebu sema Mungu anafanya kitu. Mungu anafanya. Hebu sema Mungu anafanya kitu. Elia alivyokatakata ng'ombe, hebu sema amekatwakatwa. Alivyoweka kwenye madhabahu, majibu yalikuwa rahisi. Kwa nini majibu yalikuwa rahisi? Majibu yalikuwa rahisi kwa sababu aliweka sadaka. Yaani leo unaweza ukaombewa bure ukapona, kesho ukaombewa bure ukapona, lakini kuna kitu hakitoki mpaka uweke sadaka. Mpaka uweke nini? Hebu sema mpaka uweke sadaka. Njoo. Njoo. Niangalie mimi. Kuna kitu kinasumbua kwenye familia yako. Njoo, hebu nyanyua mkono hivi. Kitaondoka. Kitaondoka. Kuna vitu unapitia. Kuna jini la umaskini kwenye nyumba yako. Kuna jini la umaskini. Kuna jini la umaskini, kimbia. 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 Kuna roho maskini kwenye nyumba yako. Na huyu, na huyu. Kuna roho maskini kwenye nyumba yako. Na huyu mlete kwa nguvu. Njoo. Hebu mshangilie Yesu Kristo. Shangilia Yesu Kristo.
Ongeza tena makofi na vigelegele.
Kuna mmoja mmemwacha pale.
Kwa nini umeniharibia kanisa wewe?
Unasemaje?
Kwa nini umeharibu chuo?
Chuo.
Wewe hujawahi kufungua chuo cha Biblia?
Nani?
Hujawahi kufungua chuo cha Biblia ukawavutia wachungaji, ukawakilisha maneno na ukapokea pesa? Kwa nini leo unaniaibisha wewe? Fala kwa wewe.
Kumbe kuna chuo cha manabii wa uongo. Unasikia kitu tunachokihubiri kipo. Nyanyua mkono. Kuna roho maskini. Touch.
Nyanyua, lete. Na kuna roho maskini kwa nyumbani kwako. Kuna roho maskini nyumbani kwako. Wewe kimbia. Kimbia. Nakata. Kwanza nyayoni moto. Fire. Nyanyua mikono juu. Kuna roho maskini kwenye nyumba yako. Touch, kimbia. Touch, kimbia. Touch, kimbia. Touch, kimbia. Leo tunaombea familia. Kwa hiyo andaa ile sadaka yako kwa ajili ya familia. Umesikia madhabahu inajibu haraka kupitia pia sadaka. Amen. Andaa hiyo sadaka yako. Tuunge laini hapa kwa wale watu ambao wamekuja na sadaka maagizo kwa ajili ya kuombea familia ili watoto wako wapate kazi. Njoo. Nini?
Uache huo maskini.
Umaskini.
Uache. Ili asikupe sadaka.
Kwa nini mnafanya watu maskini?
Ili asikupe sadaka.
Oh. Kweli?
Ili akupe jini langu litoke ndani mwake.
Jini? Una jini?
We, nimemrudishia.
Eh?
We.
Kwanza nyayoni. Moto. Fire! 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 Moto! Sogeza huyu, sogeza na huyu. Kuna roho maskini atembea kwenye nyumba yako. Miaka yote humfanikiwi. Nyanyua mikono juu. Mwachie mume wake. Na piga kibia. Piga madhabahu za wachawi. Piga madhabahu. Njoo. Wewe.
Kuwa wachungaji?
Eh?
Hawa wachungaji ambao unawaua ili fanyeje? Unawaua ili fanyeje?
Wanakufa.
Kwa nini ukamtuma akakanyaga kwenye madhabahu yangu upumbavu?
Sogeza. Manabii wa Baali wanaenda kuuawa. Manabii wa uongo. Touch, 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 touch. Choma, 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 choma. Nguvu za giza bado zinakutesa pamoja na mume wako. Na piga, shikilia. Toka, toka, toka. Moto, moto, moto. Kazini yenu. Choma. Ama kimbia. Mwacheni huyu. Roho maskini kwenye nyumba zenu. Tunaondoa maskini. Njoo. Waijini na kuondoa kwa nzunya yoni. Toka! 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 Shika hiyo sadaka, nenea kwa ajili ya mtoto wako. Sema kuanzia sasa sadaka hii ikatende ishara kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya mtoto wangu, kwa ajili ya watoto wangu ambao hawana kazi, ambao hawana kazi, ambao hawana kazi, akapokee roho maskini ikaweke ndani yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haya, nenea sadaka hiyo. Haya, nenea sadaka hiyo. Haya, nena kwa sauti, nena kwa sauti. Haya, nena kwa sauti. Haya, nena kwa sauti, nena kwa sauti. Kuna watoto wako wanateseka. Nena, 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 nena. Nena kwa sauti, nena kwa sauti, nena kwa sauti, nena kwa sauti, nena kwa sauti. Sema roho ya mateso, roho ya mateso. Kuna watoto wako hawana kazi, kuna watoto ambao hawana kazi, wakapokee kazi. Watoto ambao hawana kazi, watoto ambao hawana kazi wakapokee. Nena kwa sauti, nena kwa sauti kwa ajili ya familia yako. Nena kwa sauti, nena kwa sauti. Kuna wewe, vifungo viko kwa mtoto wako, kwa mtoto wako. Kifungo taeka, taeka, sogeza mbele pale. Nena kwa sauti, nena kwa sauti kwa ajili ya watoto wako watoke kwenye vifungo, vifungo mbalimbali. Nena kwa sauti, nena kwa sauti kwa wale watoto wako. Familia inateketea. Haya, kimbia, kimbia. Haya, kimbia, kimbia, kimbia. Haya, kimbia, kimbia, kimbia. Sogeza mbele. Nena kwa sauti kwa ajili ya watoto wako. Nena kwa sauti kwa ajili ya nyumba yako na watoto wako. Nena kwa sauti.
Watoto wako wakapata kazi. Sogeza mbele. Okota sadaka zao peleka. Nena kwa sauti kwamba Mungu akafanye, Mungu akafanye, Bwana akafanye, Bwana akafanye, Bwana akafanye. Nena kwa sauti, watoto wako wakafunguliwe, watoto wako wakafunguliwe, watoto wako wakafunguliwe katika jina la Yesu. Nena kwa sauti, nena kwa sauti kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watoto wako. Nena kwa sauti. Touch, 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 touch. Weka chini, weka chini. Nena kwa sauti kwa ajili ya familia yako. Nena kwa sauti kwa ajili ya familia yako.
Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele.
Endelee kumtolea Mungu. Weka kwenye madhabahu, Mungu amefanya.
Shindwa, wewe ni Mungu.
Watoto wako wataenda kufanikiwa. Kuna roho mauti inazunguka kwa mtoto wako. Waeke sadaka alafu wasimame hapa wale.
Shindwa,
Touch! Touch! Kimbia, sogeza.
wewe ni Mungu.
Touch! Touch! Kimbia, sogeza mbele. Sogeza mbele watu. Hey! Hey! Touch! Kamata. Touch! Weka. Sogeza wewe. Sogeza. Na piga, weka chini. Touch! Kimbia. Sogeza. Sogeza yule kijana kule. Sogeza. Pepo la kuza. Sogeza. Sogeza. Achia hapa. Sogeza. Sogeza watu, sogeza watu. Sogeza watu. Sogeza watu. Touch! Sogeza. Touch! Kimbia. Achia watu.
Kanisa tusimame. Tusimame kanisa.
Sogeza. Sogeza huko. Mkate tumbo. Sogeza huko. Sogeza. Na wanyuma yako kule. Sogeza. Touch! Sogeza. Touch! Sogeza. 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 Touch! Achia. Sogeza. Sogeza watu, sogeza watu. Touch! Sogeza, sogeza. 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 Touch! Sogeza. Sogeza. Haya, kimbieni. Majini wote mlioshika familia yake, watoto wake wa kiume mmewashika ili wasipate hela, ili wasimsaidie huyu mama. Na kila mtu ambaye mtoto wake wa kiume ameshikwa ni ili asikusaidie huyo mtoto, ili akuone tu mtu wa kawaida.
Kwa nini mtoto wako alogwe asikupe hata pesa?
Nimewakamata ndio.
Umewakamata nini? Umewakamata nini?
Ndio. Nimewakamata. Wewe nakuhusu.
Nani wewe?
Niachie hawa watu wa Mungu.
Nini wewe?
Waache hawa.
Achia watoto wake. Sogea, sogea, wewe sogea. Tulia hapo.
Shangilia kwa Yesu.
Sogeza. Njoo, njoo. Achia watoto wake. Achia watoto. Nini?
Nimewafunga eti.
Nafungua, nakata kamba. Kata kamba za kichawi kuanzia miguuni. Kata majeshi ya kuzimu.
Sina mwingine, sina mwingine, ni wewe Yesu.
Sogeza. Sogeza mbele nini?
Sina
Eh?
Nimekuja.
Sogea.
mwingine, ni wewe Yesu. Sina mwingine.
Nimewachia.
Umekuja lini?
Ui. Nimekuja kusarenda. Nimesarenda kwa huyu mwanamke.
Achia familia.
Nimesarenda kwa huyu mwanamke. Siwezi tena. Nimesarenda.
Kwa nini mtu anashika familia yako ili familia isikusaidie?
Ui.
Unasomesha watoto kwa gharama ili wasikusaidie.
Kamata hiyo.
Onekane boma lako ni la shida kila wakati.
Huyu mwanamke wewe ndio umesimama kwenye hiyo boma. Kwa nini ukasimama? Kwa nini?
Na ndio maana tunasimama ili upate pesa ukamsaidia hata mama yako.
Kwa nini umesimama hivi wewe?
Kuna kifungo kimekufunga hata kumpa mama yako 10,000 huwezi. Utapataje baraka? Naamini siku ya leo hautazuiliwa tena.
Hapana. Unanena.
Umesoma, unapata hela, upate ufahamu wa kusaidia wazazi. Umesoma, hupati kazi. Nitahitaji watu watano kwa ajili ya wenye vyeti, kwa ajili ya wana kazi.
Ui.
Unasemaje?
Angeringa mwanamke huyu.
Sikiza. Yaani
Usi
wewe jini uliokaa kifuani kwa mtoto wake. Touch! Haya, kimbia.
Nimemzuilia.
Haya.
Hakuna mwanamtoto atakayemsaidia.
Tapika. Tapika. Tapisha mtoto wake huko alipo.
Kamata vyote.
Umekamata nini?
Wote, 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 wote.
Sasa utaachia.
Nimewakamata.
Utaachia kila kitu. Njoo.
Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu.
Utaachia kila kitu. Kuanzia leo kilichoshikwa kwenye nyumba yako kitaachiliwa.
Lengo la Eliya ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni yupi.
Wewe. Na kupiga. Hai.
Mungu wa mbinguni. Eliya
Sogeza. Watoto wako wataenda kuwa msaada kwako sasa.
aliwaita manabii wote wa Mungu Baba.
Eh?
Nazuia. Hakuna kuwa. Hey, wewe unampa nini huyu mwanamke?
Mnyanyue.
Hakuna.
Kumthibitisha
Wewe usininyanyue.
Wewe mwachie asimame mwenyewe.
Usiniinue.
Haya.
Usiniinue.
Malaika muinue huyu mama.
wa mbinguni.
Anyanyuke mwenyewe.
Chapa makofi na vigelegele.
Wale wote wanikaribie na mimi
Yule mchawi aliyoshika watoto wako asikupe hata 100.
jenga madhabahu.
Walioshikwa na adui kuanzia leo, kwa sababu umeiweka sadaka yako, Mungu amefanya kitu. Wachawi wamekwisha. Sema wamekwisha.
Wamekwisha.
Sema mabali wamekwisha.
Kae mbele yake.
Watakusaidia sasa.
Mungu,
Watoto wangu wanataabika baba.
Wameachiwa leo wote. Utaona umebadilika kila kitu.
Shangilia
Na mchawi umekuja kujisalimisha.
hata wainuke
kwa makofi na vigelegele kwa huyu Mungu wa matendo makuu.
maishani mwangu baba yangu wewe,
Kuanzia leo utaenda kufanikiwa.
mahali pote unapotembea baba yangu, hata wainuke wamseme vibaya,
Lakini uhudhurie maombi. Utaenda kufanikiwa.
hata wamkatae mbele yako.
Sawa, sema ndio. Sogeza.
Nabii Eliya aliwaita manabii wote wa Mungu Baali.
Utaenda kufanikiwa. Watu watano ambao hawana kazi.
Ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni upi kati ya Mungu wa Baali, Mungu wa mbinguni.
Watu watano ambao hawana kazi ili mkafanikiwe.
Eliya
Una kitu kiko mgongoni.
akawaambia watu, nikaribieni.
Touch! Kimbia. Kimbia.
Akaanza kujenga madhabahu, akamwaga maji juu yake,
Achia. Sogeza. Roho mauti ambao unafuatilia watoto wake na piga mauti.
akamwaga maji yake
Touch!
za mfereji. Akawaambia watu, mwageni maji mapipa 4. Wakamwaga maji mara ya kwanza, wakamwaga maji mara ya pili,
Touch! Kimbia.
wakamwaga maji mara ya tatu. Eliya akaanza kumwita Mungu, Mungu wa mbinguni, we Mungu, we Mungu, Mungu wa Eliya, na ijulikane wewe yupo.
Mauti kimbia. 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 Ama
Moto ukashuka,
mauti kimbia, uliotumwa kwa pesa.
sadaka badala mawe, badala maji, watu wakasujudu.
Ama kimbia, piga kelele, kimbia. Choma. Piga mauti, kimbia. Achia mauti, kimbia, rudi huko. Huko, huko, huko ulikotumwa, huko ulikotumwa, huko ulikotumwa. Haya, rudi huko. Kimbia.
Ee Mungu,
Na piga.
ee Mungu Baba,
Piga. Ama kimbia, kimbia, kimbia.
Mungu wa mbinguni jamani,
Punch.
Mungu wa Israeli,
Ama yote.
Mungu, ee Mungu Baba,
Inua mikono yako, kapokee kazi.
we Mungu wa mbinguni jamani,
Kapokee kazi, pokea kazi, pokea kazi, pokea kazi.
Mungu Ernest,
Pokea kazi. Pokea kazi.
maishani mwangu baba yangu wewe, mahali pote unapotembea baba yangu, hata wainuke wamseme vibaya, hata wamkatae mbele yako, maishani mwako baba yangu wewe,
Mwache, mwache, mwache.
mahali pote unapotembea baba yangu, hata wamtukane mbele yako, hata wamkatae mbele yako,
Tusimame kanisa.
maishani mwako baba yangu wewe,
Tusimame kanisa.
katae mbele yako, atabaki kuwa Mungu tu. Mungu ni Mungu tu.
Kimbia. Touch.
Oh, Mungu ni Mungu tu.
Achilieni.
Oh, Mungu.
Sogeza.
Mungu Baba,
Nyinyi mnatumika kuzimu.
maishani mwako baba yangu wewe, mahali pote unapotembea baba yangu,
Sogeza huyo. Ametumiwa roho mauti afe yeye na mtoto wake. Njoo.
hata wainuke wamseme vibaya,
Mauti kimbia.
Hata wakatae mbele yako,
Utabaki kuwa Mungu tu.
maishani mwako baba yangu wewe,
Mungu ni Mungu tu.
mahali pote unapotembea baba yangu.
Kimbia.
Utabaki kuwa Mungu tu.
Mungu,
Mungu ni Mungu tu.
Mungu Ernesti,
Utabaki kuwa Mungu.
Mwachieni binti.
Nabii Ernesti amewaita manabii wote wa Mungu Baali. Lengo la Eliya ilikuwa ni kumthibitisha Mungu wa kweli ni upi kati ya Mungu wa bahari, Mungu wa mbinguni.
Nyie mliobaki kimbia. Kuanzia miguuni. Kimbia. Kimbia. Majini mliokimbia.
Eliya
Mliotumwa kumwangamiza binti wewe kimbia. Wewe maskini kimbia.
watu haribieni mimi, akapiga mawe, akaanza kujenga madhabahu.
Achia. Mafanikio yake yote achia. Tukae.
Shangilie Yesu kwa makofi na vigelegele.
Asante sana.